Na juhudi za upatanishi wa jamii za Garissa na Isiolo hatimaye zinazaa matunda baada ya jamii za kaunti hizo mbili kuitikia wito wa kurejesha mali zilizokuwa zimeibwa kupitia mazungumzo ya wazee. Hatua hiyo imezipa nyufa na kukuza amani baina ya jamii za Isiolo na Garissa. Ni miezi 5 sasa na hakuna vifo wala wizi wa mifugo ya wengine. Hamza Yusuf na taarifa zaidi.
Unapoiba pesa, mifugo, dhahabu au chochote chenye thamani, ni dhahiri kwamba unatekeleza uovu, uovu ambao huwa na majuto baadaye. Lakini walivunja rekodi wazee wa eneo la Modogashe na Garbatula kugeuza uovu huo, badala yake kuleta umoja wa jamii. Ngamia hawa wenye thamani ya maelfu ya pesa walichukuliwa kwa nguvu miaka michache iliyopita. Kwa kulipiza kisasi, wenye ngamia wakafanya uvamizi na kuchukua mbuzi hawa. Watu kadhaa wanadaiwa kupoteza maisha katika jaribio la kurejesha mifugo hawa. Ili kumaliza uhasama uliotokana na maovu hayo, nyoyo zao ziliwahukumu na wazee wa jamii kuanza mazungumzo ya upatanishi. Wakaandaa kikao. Shughuli hii ina utaratibu wake. Wanaoshiriki mazungumzo siku ya leo ni wazee wenye umri wa miaka 70. Kwanza ni hatua ya kukubali makosa.
Sisi tumekubali kama jamii ya Borana, tumekubali kwamba ni makosa imefanyika. Na tunaposema hivyo ni vijana wameharibu, sio jamii ya Borana yote wameharibu. Kwa hivyo tunaomba tu msamaha tu ya kusema kwamba ni vijana wameharibu na tutarekebisha hawa vijana.
Jameni, hiyo wakati ya kuuawa mtu, wakati ya kuibua hiyo mfuko mbuzi ama ngamia, hiyo tumepita hiyo. Hiyo imekusha kitambo sana. Waja tufunge kwa ile chapter na tuanze kwa hiyo chapter nyingine mpya.
Wanapozungumza watakuwa waangalifu wenye kuchagua maneno. Kutaja jina la jamii fulani au mtu binafsi ni marufuku. Ni kikao ambacho chaweza kudumu hata zaidi ya saa 10, kila moja akipewa nafasi ya kutoa kauli zake zenye busara.
Mbuzi anaenda kutafuta nyasi gambo. Tunajua hiyo area ni ardhi ya Mungu, lakini Eastern na North Eastern yuko mpaka tunajua. Watoto wawili, mtoto mmoja ama msichana mmoja ndio anaenda kuchunga hiyo mbuzi bandi. Wakora yao ndio nakuja. Nachukua hiyo mbuzi pamoja hiyo mtoto. Anafuatilia mpaka Bilgish ama huko. Usiku akafika saa 3 saa 4 ndio mtoto anawachiliwa pale. Ndio hiyo adui sasa. Ni mtoto maka 10 ama maka 13 ama maka 9 usiku hadi Bilgish anawachiliwa mtoto kidogo pale. Fisi, simba, ndovu, nyoka, kila kitu iko.
Najua watu kama yuko ubaya waongii, wakutani, hakuna wakati watafanya mkutano, akati wakati naongea. Hii watu tunaongea usiku na mchana, tunaendeana nyumba huko nyumba, tunaenda pamoja Garissa, ni kama watu moja, kile kitu yetu. Na tulikuwa tumebanga hata hizi karabati ya kutembea na mguu iwe mix, tutafute dona ya kutusaidia, na tunaendelea hata kupata support kutoka kwa serikali, tukuje kulala hapa kuongea na watu wetu, kina mama, vijana, nani. Sema kweli, kila mtu anachunga ile boma iko.
Licha ya kutafuta ukuruba au mazungumzo haya kwa njia ya kienyeji, wanatambua uwepo wa sheria. Masharti yafuatayo yakatolewa.
Jui, kwa nini mtu ambaye anaiba hiyo mbuzi ama anaiba kwa ngamia na inajulikana ni mtoto ya Dagane, kama hiyo umeshinda kukamata hiyo mtoto yangu, si serikali akamate mimi kwanza? Kwa sababu mtu akiiba mtoto mbuzi analete mimi. Hiyo vijana yote wanaiba kila siku, tunapata jina yao hapa.
Kama kiongozi, mimi nataka kuunga mkono amri ya Waziri Kindiki ya kusema kwamba mali ikiibiwa, mifugo ikiibiwa, ile chief ataweka, ile ambayo itapitia kwake, zote afutwe kazi. I do support that.
Baada ya mazungumzo ya zaidi ya saa 8 umewadia wakati wa kupokezana mifugo waliochukuliwa pande zote. Wakarejea kikao kumalizia shughuli zilizosalia, mojawapo ni vipi wataweza kukomesha maovu au uhasama siku zijazo.
Mimi nauliza nyinyi, ukiweka ngamia Msomali hapa, uweke ngamia Msamburu hapa, weka kondoo Msomali hapa, weka kondoo ya Samburu hapa, hii kondoo na ngamia inapigana? Na kwa nini nyinyi mnapigana? Hiyo ndio swali tuliulizwa. Hiyo inamaanisha hii Moriani kwenda msituni anaibeba vitu ya watu ni mjinga, ni kumbafu, ni pumbafu kuliko hata kondoo na ngamia. Ukweli?
Kwa hivyo lazima tutafute njia mwafaka ambaye tunaweza kuwa, kulikuwa na ile Modogashe Declaration, lakini now is dead, mheshimiwa, hiyo imekufa kitambo. Sasa lazima tutafute njia mwafaka ambaye tunaweza kupitia, kama kuna shida kati yetu tujue tunafuata njia hii.
Tena inatajwa sana Garbatula. Nafikiri mwalimu angejua Garbatula ni wapi, hata angetaja Garbatula. Garbatula ndio the poorest kwa area zote, na hii waizi wanatoka upande wa Biliko, hata sio kwetu, inatoka area zingine zinaingia. Nafikiri kama hata mheshimiwa anajua ya kwamba mara mingi mahali inaibiwa zinatoka Biliko, haikutoka Garbatula. Garbatula na watu wa Banane wako jamii moja na wanakaa pamoja na tunakula pamoja, lakini shida ni watu kutoka nje. Kuna watu ambao wametoka nje ndio wanaingia kwetu, ndio inatusumbua. Hii ya juzi ndio watu wetu wenyewe. Hii ya juzi hii mbuzi ni watu wetu kutoka Gafasa, hiyo tunajua. Lakini ile ingine unasikia inapotea, tunatafuta inapotea, ni wale ambao wamefuka. Ikifuka gambo ile inakuwa ni ngumu kurudi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba haya ni ushirikiano ambao tutaifanya.
Gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama alipongeza hatua hiyo ilionekana kufikisha kikomo migogoro baina ya jamii za Isiolo na Garissa. Ni miezi 5 tangu kuandaliwa mkutano huo, na huo ukatajwa kuwa mwisho wa mashambulizi, uhasama na wizi wa mifugo.
Upande huu wa Modogashe ambako ni mpaka kati ya Isiolo na Garissa County ama Northeastern na Garissa County, na imani sote tunaofahamu wa kutosha kwamba usalama umedumu wa kutosha, na huu usalama umedumu kwa sababu ya uwiano mzuri na mwingiano wa viongozi ambao wako hapa mashinani. Na tunataka kuwapongeza viongozi hao ambao wameshikilia msimamo wa amani na taratibu zile ambazo wameziweka, hasa wakati mifugo inapopotea na kuweza kurudisha mifugo. Tunazipa kongole na imani tutatafuta mashirika mengine pia waweze kutupiga jeki ili kuhakikisha kwamba kama hiyo tu ndio sababu ya utovu wa usalama, basi tuweze kuimaliza.
Mafunzo ni kwamba ushirikiano wa jamii ni nguzo kuu. Ama kweli.